BMG PamojaDaima.
Hii semina ambayo tumeweza kuipata kutoka Amref imetupa picha halisi kuona ni kwa namna gani kama wanahabari tunao wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii hasa katika suala zima la kupunguza au kumaliza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini hali kadhalika kuondoa vifo vitokanavyo na watoto wachanga. Tunao wajibu kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii na kutokana na kwamba tunafikisha habari kwa upana zaidi kupitia vyombo ambavyo tunaviwakilisha, nadhani sasa mafunzo haya yamekuwa kitu muhimu sana ambacho sasa kitatuwezesha sisi kwenda kutekeleza wajibu wetu vizuri ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba swala la vifo vya akina mama wanaojifungua hali kadhalika watoto wachanga vinamalizika.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Amref kwa kutupatia mafunzo haya ambayo naamini kupitia mafunzo haya mimi kama mwandishi wangu nitatekeleza majukumu yangu ya kuelimisha jamii ili iweze kuelewa umuhimu wa kuhudhuria kliniki ili wamama wajawazito waweze kupata huduma stahiki na tuweze kupunguza kama sio kumaliza kabisa swala la vifo vya kina mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Kwa kweli tunawashukuru Amref, wametukutanisha waandishi wote wa mkoa kwa ajili ya kutujengea uwezo juu ya kuandika stori za mama, mtoto pamoja na mtoto aliye chini ya miaka 5. Kwa hiyo uzoefu ambao tumejengewa leo hii ambao unafikia tamati, ni kweli wametupa motisha ya sisi wanahabari kuweza kwenda sasa deep, kuweza kuonana na kina mama ni adha gani ambazo wanazipata hasa katika masuala ya uzazi, na ukizingatia pia kwenye masuala ya kliniki, kina mama wengi wanakwenda peke yao, na hata baadhi ya kina baba wanakwenda wanashindwa kuwapeleka wake zao kliniki kwa kuwapa watu kwa kupitia wanaume wengine. Lakini sasa kutokana na elimu hii ambayo tumeipata, tutaenda kutoa ushauri kwa jamii kwa kupitia kalamu zetu sisi kama wanahabari, kuhabarisha umma umuhimu wa baba kwenda kliniki na mke wake, umuhimu wa baba kumsapoti mama kipindi chote ambacho mama anakuwa katika hali ya ujauzito.
Mimi naitwa Kenneth Simbaya. Kwanza ni rais mstaafu wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa mtandao wa waandishi wa habari za afya Afrika chapter ya Tanzania, ambaye nilikuwa mkufunzi wa mafunzo kwa waandishi wa habari wa Chama cha Waandishi wa Habari Simiyu. Matarajio makubwa baada ya mafunzo haya ni kuona habari nzuri zaidi zinazohusu masuala ya afya kutoka kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu una changamoto nyingi sana za kiafya, lakini kwa waandishi hawa tulikuwa tumejikita namna ambavyo wanaweza wakatumia kalamu zao, kamera zao kuchangia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga, vile vifo ambavyo vinaepukika, hususan ni vifo ambavyo vinatokana na ujauzito. Kwa hiyo tumewapitisha katika hilo. Kwa tunatarajia kwamba baada ya hapa wao watakwenda kuwa chachu ya kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwa mfano, utaona kwamba idadi ya kina mama mkoa wa Simiyu ambao wananyonyesha mfululizo miezi 6 maziwa ya mama tu bila kumpa mtoto kitu kingine iko chini sana. Utaona kwamba idadi ya kina mama ambao wanajifungulia kwenye vituo vya afya iko chini sana. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo kama waandishi wakayachukulia na kuyafanyia kazi, jamii inaweza kubadili mtizamo, kwa sababu mambo mengi yanahitaji ufahamu tu, na wananchi wakishafahamu faida za kujifungulia hospitali, wakishafahamu faida za kumnyonyesha mtoto maziwa miezi 6 exclusively na baada ya hapo kwa muda wa miaka 2 mpaka miaka 2.5, wakishafahamu faida tu, ni rahisi kwa wananchi kubadili tabia. Kwa tunadhani kwamba waandishi hawa watasaidia sana hizi mradi wa Uzazi Uzima unaoendeshwa na Amref kupata yale matokeo ambayo wanayatarajia.
Kwa jina naitwa Nuru Ngailo, nafanya kazi katika shirika la Amref Health Africa, hasa katika mradi wa Uzazi Uzima ambao uko hapa Simiyu, mradi unaolenga kupunguza vifo vya mama na mtoto hapa Simiyu.
Kwa kweli baada ya haya mafunzo tunategemea sasa hawa waandishi wa habari ambao tumewapa mafunzo, ambao tumewajengea uwezo kuhusiana na masuala ya afya, tumewajengea uwezo kuhusiana na miradi tofauti ya Amref ambayo ina operate hapa Simiyu, zile components, zile key components kama WASH, nutrition na afya ya uzazi, afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunategemea baada ya hapa hata reporting, wakienda kuandika zile habari zao katika magazeti, wakitoa habari katika media tofauti, media outlets tofauti, basi zitakuwa ni habari zile za uhakika, zitakuwa zile habari zile ambazo zimeshiba, zitakuwa ni habari ambazo zina taarifa ambazo ni sahihi. Tuliamua kuwapa haya mafunzo waandishi wa habari wa Simiyu, hasa katika Simiyu Press Club na baadhi ya waandishi wa habari wanaotokea Mwanza, ili tuweze tukatengeneza ule ushirikiano kati yetu kama Amref pia na kati ya waandishi wa habari. Tutengeneze ule ushirikiano ambao hata baadaye tukiondoka wanaweza wenyewe wakawa more investigative, wakaona vitu na wakawa investigative, wakauliza maswali, wakataka kudemand accountability, kwa sababu media au journalist wenyewe ni kama ni one of the tool ya kuweza kupromote accountability. Kwa na wenyewe wanaweza kuibua yale mambo ambayo yapo hasa katika masuala ya afya, afya ya uzazi, afya ya mama na mtoto. Wanaweza wakaibua vile vitu kutokana na yale mafunzo waliopata. Pia wanaweza waka question, wakauliza maswali wale watu wanaohusika, wale wanaotoa maamuzi, ili waweze wakavifanyia kazi. Kwa sisi kama sisi tunathamini sana uwepo wa waandishi wa habari, tunathamini kazi yao na tunategemea kuanzia sasa hivi jinsi watakavyokuwa wanatoa zile habari itakuwa ina ubora zaidi. Kutakuwa kuna ubora zaidi.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.